Na mtazamaji, mizozo baina ya wanyamapori na binadamu inaendelea kuongezeka katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki, hasa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kufuatia hayo, wadau nchini Kenya wameanzisha mikakati ya kuimarisha usalama wa wanyama na binadamu. Taarifa hii inakukujia kwa hisani ya VOA.
Katikati ya mbuga maarufu ya wanyama ya Masai Mara, tunakutana naye Ezekiel Parsaloi, askari wa pori akijiandaa kuelekea kazini. Parsaloi ni mmoja wa walinzi wachache katika stesheni hii ndogo ya Musiara waliotwikwa jukumu la kuilinda mbuga hii na kuhakikisha kuna usalama kati ya wanyama na binadamu wanaoishi karibu na mbuga.
Mimi actually nimekuwa na wanyama, so tangu nikiwa mdogo nilikuwa naipenda, so nilipopata kazi ya kuhifadhi wanyama nikasema lazima nitahifadhi kwa sababu ni kupenda kwangu, nimeipenda pia.
Leo tunaandamana na Parsaloi na wenzake wakielekea kushika doria kulinda wanyama dhidi ya majangili. Ni safari yenye changamoto na hatari zake. Jamii ya Wamasai wanajulikana kwa kuishi sambamba na wanyama bila matatizo. Hata hivyo, kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame ambao umesababisha uhaba wa chakula na maji kwa wote, mikwaruzano imeongezeka kama anavyoeleza Eunice Peneti.
Ndovu zinasumbua wananchi kwa sababu zinaenda kwa zile borehole zinataka kuharibu, wanatuita tunaenda. Sometimes simba zinasumbua mifugo wakati wa usiku, so naitwa pale naenda kurescue, so nafanya patrol maybe the whole night na narudi.
Wakazi wanalalamikia wanyama wanavyoingia kukamata mifugo yao.
Sasa simba anakuja usiku sana, wanaingia ndani ya boma, wanashika ng'ombe yako hapa. Mzee anaamuka anatosha usiku, wanapunguza.
Licha ya changamoto zinazoibuka kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, Parsaloi anawarai wakazi kuendelea kuishi na wanyama kwa amani.
Tuifunze wenzetu ambayo wanakuja ya kuwa ni kwa sababu ya hiyo mnyama ndio maana wageni wanakuja huko, ama ndio maana wazungu wanakuja huko. Tukishafanya hivyo, hakika mimi na wewe tutasaidia huyo mnyama, na tukisaidia huyo mnyama, wewe maisha yako imesonga mbele, maisha ya watoto wako imesonga mbele, na ya Mkenya wowote ambaye hako itakuwa imesonga mbele, sababu kama sisi tutakuwa tunapata revenue kutoka kwa wale tourists wetu. Na je, tukimaliza huyo mnyama, huye mzungu wetu atakuja kuona nini?
Wadau katika mbuga hii ya Masai Mara wanaendelea kupigania usalama wa wanyama kwa upande mmoja na binadamu kwa upande mwingine. Juma Majanga, VOA Masai.